Habari mpenzi mtazamaji wa Only Hope Online TV, mbele yako ni mtangazaji Judith Daudi Bujiku, nikutangazia moja kwa moja kutoka studio za Only Hope Online TV, na kipindi hewani ni The Gospel Magazine, na mada tunakwenda kuizungumzia leo ni huduma ya Only Hope kuelekea Igunga, Tabora. Hapa studio siko peke yangu, bali niko na wenzangu ambao watajitambulisha, nikianza na
Yefta Israel Sinto, mtangazaji wako, nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini pia nipo pamoja na
Flora Kitalo, na mimi pia ni mtangazaji wa Only Hope Online TV. Tutakuwa wote mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu pendwa cha The Gospel Magazine. Karibu sana mwanzo mpaka mwisho, tuna mengi ya kukujuza. Usipange kuacha wala kukosa kwenye kipindi chetu. Tunakukaribisha sana na tunakupenda zaidi. Karibu tujifunze pamoja, karibu tuende wote mwanzo mpaka mwisho.
Asante sana mpenzi mtazamaji. Kama tulivyokuambia kwamba mada yetu ni huduma ya Only Hope kuelekea Igunga, Tabora. Nadhani una shauku ya kuelewa nini maana ya huduma ya Only Hope. Kwa kwanza na kaka Yefta Sintoa, unaweza ukazungumza zaidi Only Hope maana yake nini na ilianza mwaka gani na kwa malengo gani? Karibu.
Only Hope ni huduma ya Injili ambayo ilianzishwa kwa lengo maalum kabisa la kuwafikishia Injili wale watu ambao hawajafikiwa au maeneo ambayo hayajafikiwa kabisa na Injili. Huduma hii ni imeasisiwa na mwinjilisti wa kimataifa anaitwa Godwin Mjaki ambaye mwaka 2020 alianzisha rasmi huduma hii ya Only Hope, ambapo mpaka sasa mikutano mikubwa ya Injili katika mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania imefanyika. Kuna mkutano mkubwa ulifanyika kule Songea, mwingine ulifanyika Mafia, mwingine ulifanyika Morogoro Mazimbwi, mwingine ulifanyika mkoani Tabora Nkinga, mwingine ulifanyika pale Manyara Orkasment. Lakini pia habari njema ni kwamba huduma hii bado inaendelea, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukuletea habari za matendo makuu na miujiza mkoani Tabora Igunga. Kwa hiyo kiufupi, huduma hii ya Only Hope ni kama hivyo.
Asante sana kaka Yefta. Mpenzi mtazamaji angetamani kuelewa mbali na kutoa huduma ya kuhubiri Injili na kuombea watu wenye shida mbalimbali, ni huduma gani ambazo mnazitoa mbali ya hizo huduma za kiroho?
Mbali na huduma za kiroho kama vile kuandaa mikutano, maombi na maombezi, lakini pia Only Hope Campaign inafanya huduma za kijamii kama vile kuwafikia watu wenye uhitaji kama vile yatima, wajane na maskini. Lakini pia inatoa huduma ya ushauri na saha kwa wale watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ni hivyo.
Vizuri sana. Nadhani mpenzi mtazamaji wa Only Hope Online TV anazidi kupata picha ya nini kinaendelea hapa studio. Na turudi kwako dada Flora Kitaro, tumeona kwamba Only Hope Campaign imepita katika mikoa mbalimbali ikiwepo Mafia, Morogoro na maeneo kama Bagamoyo pamoja na Tabora. Katika maeneo yote ambayo mmepita, muamko au mapokeo ya huduma ambayo mnaifanya mnauonaje?
Kiukweli tunamshukuru Mungu katika mikutano yote ambayo tumekuwa tukifanya sehemu tofauti tofauti, huku Tabora, tukifanya huku Mafia. Tunamshukuru Mungu, mwamko ulikuwa ni mkubwa, jamii imetupokea kwa mikono miwili. Tumeona watu kiukweli wanajitokeza kupokea huduma, watu wanajitokeza kwenye huduma zetu za ushauri na saa, watu wanakuja kwenye mkutano. Kiukweli tunamshukuru Mungu, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay, vizuri sana. Na kama tunavyojua kwa kila kazi au kwa kila kitu tunachokifanya kwenye maisha huwa kuna changamoto. Je, mmekutana na changamoto gani katika maeneo mlikuwa mkipita kufanya kazi ya Only Hope Campaign?
Kwenye huduma yetu ya Only Hope Campaign pia tunakutana na changamoto ambazo kubwa ambazo tunakutana nazo ni mbili. Kuna changamoto ya lugha. Kuna maeneo tofauti tofauti ambayo tunafika ambayo inakuwa vigumu kwa sababu watu wa pale kwenye yale maeneo unakuta wana ile lugha yao, lugha mama. Kwa tunapoenda kufanya huduma na lugha yetu labda ya Kiswahili au Kiingereza inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo inakuwa ni mkanganyiko namna ya kuelewana kati ya wale wenyeji na sisi ambao tumeenda kutoa hiyo huduma. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo, tunakuwa na watu wengi, yani tunakuwa na mwitikio mkubwa wa watu kuliko wahudumu ambao tunakuwa nao. Kwa hiyo nayo inakuwa kidogo ni changamoto kwa namna ya kuwahudumia, kumfikia mmoja mmoja katika eneo lote la mkutano. Na hizo ndo changamoto ambazo tumeziona ambazo zinatupa mkanganyiko. Changamoto zingine hatuna changamoto kubwa, tunamshukuru Mungu.
Asante sana dada Flora kwa kuelezea changamoto.
Turudi kwako kaka Yefta, tumesikia changamoto ambazo zimezungumziwa hapa, changamoto mojawapo ikiwa ni idadi kuwa kubwa, yani mwitikio kuwa mkubwa kuliko na jinsi nyinyi mlivyojipanga. Na changamoto kama hiyo mnaisuluhisha namna gani? Unaweza kutuambia kidogo?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kutokana na changamoto ambazo zimeelezwa, changamoto hizi zinaweza kutatulika kabisa. Zifuatazo ni njia ambazo tunaweza kuzitatua kwa pamoja changamoto hizi. Njia ya kwanza ni kujitokeza kwa wingi kama wahudumu katika mikutano ambayo ipo mbele yetu. Tunawakaribisha watu wote ambao wanawiwa na wanasikia mzigo wa kwenda kufanya huduma ya Injili Tabora kule Igunga kujitokeza, ili kwamba ule mwitikio wa watu katika mkutano usiwe changamoto bali uwe faida. Lakini pia changamoto ya lugha kama ambavyo nchi yetu ya Tanzania kuna makabila zaidi ya 120, hivyo kuna baadhi ya watu ambao hawawezi kuongea Kiswahili. Kwa mfano kule Tabora wazungumzaji wengi wanaongea Kisukuma, lakini pia kuna wengine ambao bado hawawezi kuzungumza lugha ya Kiswahili fasaha. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi ambao wanaweza kuongea lugha ya Kiswahili na lugha ya Kisukuma ili kwamba Injili iweze kwenda bila tatizo. Asante sana.
Ni muujiza gani ambao umekutikisa kidogo, yani umekuongezea kiwango cha imani? Unakumbuka ni muujiza gani unaweza kumuelezea mpenzi mtazamaji?
Asante kwa swali zuri. Kiukweli tukianza na mkutano ambao ulifanyika kule Morogoro, muujiza ambao niliona muujiza mkubwa ni muujiza wa mtoto kiwete kutembea. Kiukweli mimi katika safari yangu ya wokovu sikuwahi kuona kiwete akitembea, lakini nilishangazwa sana kwenye ule mkutano. Nguvu ya Mungu ilishuka kwa kweli. Yule mtoto alikuja pale na magongo, lakini alipowekewa mkono na mwinjilisti wetu mkubwa, mwinjilisti wa kimataifa Godwin Mujaki, yule mtoto aliinuka akaanza kutembea mwenyewe kwa miguu yake. Kwa hiyo ni jambo ambalo niliona kwangu linashangaza sana.
Asante sana dada Flora. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Only Hope Online TV unazidi kufuatilia na unazidi kuelewa nini kinaendelea hapa studio. Kama una mawazo au kama una ushauri wowote, unaweza kuandika kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Only Hope Campaign, lakini pia usiache kufuatilia Only Hope Online TV ambayo inapatikana YouTube. Mpenzi mtazamaji, hebu tutazame tukio lilokuwa likiendelea huko Morogoro la mtoto kiwete kutembea.
Mtoto mdogo huyu ambaye ameteswa na mapepo na majini hawezi kutembea mwenyewe kwa sababu ya mapepo na uchawi. Sasa roho za kichawi, roho za kishirikina ziondoke kwa mtoto huyu. Toka pepo! Jamani, kuna muujiza hapa. Yesu ni wa ajabu sana. Wakati tunaendelea kuomba, huyu mtoto unaitwa nani? Unaitwa Miriam. Miriam, ulikuwa unasumbuliwa na nini? Miguu ilikuwa inafanyaje Miriam? Mifupa iliko sana, miguu ilikuwa imevunjika. Na Miriam ulikuwa unatumia ya magongo. Jamani, mnayaona magongo ya Miriam haya hapa. Watu wa Morogoro, nderemo na vifijo kwa Mnazareti Yesu.
Mpenzi mtazamaji wa Only Hope Online TV, bila shaka umetazama vizuri kabisa video zinazoonyesha miujiza iliyokuwa ikitendeka katika mikutano yetu ya Only Hope Campaign. Na sasa tuungane na ripota wetu moja kwa moja kutoka Morogoro aliyepata bahati ya kuzungumza na mwinjilisti wetu wa kimataifa Godwin Mujaki.
Ya, naitwa mchungaji na mwinjilisti Godwin Mujaki kutoka Dar es Salaam, kanisa la Tanzania Assemblies of God, Msewe Christian Revival Center.
Tumekuwa tukiona kazi inayoendelea hapa na watu wamefunguliwa kweli kweli. Kwa wale ambao hawajafika viwanja hivi, ungependa kuambia nini baba?
Ya, ambacho napenda kusema ni kwamba mtu wa Morogoro ambaye uko Morogoro kwenye mji huu, Yesu yuko hapa akiponya, akitenda ishara, miujiza na maajabu. Kwa hiyo popote pale uliko,
Tafadhali sogea karibu, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Kuna ishara na maajabu hapa.
Nini faida ya kuandaa kitu kama hiki? Kwa sababu watu wanajiuliza bado hawajapata uhakika, na pia tumekuwa tukiona sehemu nyingine watu wanafanya huduma kama hizi, lakini wanafanya kwa viingilio na wengine kuonana na wachungaji huwa wanaonana kwa gharama. Je, imekaaje upande wako hili kuhusiana na hili?
Hapa kama neno la Mungu linavyosema kwamba tumepewa bure na tutoe bure. Hapa kwenye mkutano tunaombea watu bure, hatulipishi pesa yoyote, kwa sababu gharama ya dhambi yako, gharama ya magonjwa yako, gharama ya mateso yako Yesu alishalipa pale msalabani. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuja hapa kumwamini Yesu, alafu anakufungua na kuponya na kusamehe dhambi zako na kukuokoa.
Tembea. Je, mbali na muujiza huo, unakumbuka ni miujiza gani ambayo ilikugusa wewe mwenyewe, iligusa watu waliokuwa jirani na mkutano huo? Karibu.
Moja ya tukio ambalo lilinishangaza binafsi lakini pia liliwashangaza watu wengi sana wa mkoa wa Manyara ni tukio la binti mmoja ambaye alitapika wembe. Tukio hili lilitokea ambapo ilikuwa ni muda wa maombi na maombezi, watu walipokaribishwa, mtu yule au binti yule alikuwa anasumbuliwa na nguvu za giza. Wakati maombi yanaendelea, akatapika wembe mpya. Tukio hilo liliongeza sana hamasa kwa wahudumu kuona kwamba watu wanafunguliwa, lakini pia watu katika sehemu mbalimbali walizidi kuja kwa wingi sana kwenye mkutano kwa sababu waliona kwamba Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu anaokoa. Asante sana.
Hakika tukio hili linasisimua kwa kweli. Hebu tutazame tukio hili la wembe lililotokea huko Makasi.
Nyembe zote, toa nyembe zote, toa nyembe zote, toa nyembe zote kwa jina la Yesu. Toa nyembe zote, toa nyembe zote, toa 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 zote, tapika mailizi yote, tapika mailizi yote, toa zote, toa zote kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Uchawi wa kumezeshwa toka nje.
Uzima, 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 uzima.
Ndani yake umrejee sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba watu mnaomaliza kuombea watu mnashuka, teremka, teremka. Mzee Moto, hakikisha watu waliomaliza kuombea watu wanateremka kutoka jukwani.
Amekuwa mzima. We, angalia huko.
Kuna muujiza mkubwa hapa. Naomba watu wa mic kwa jina la Yesu aliye hai.
Jamani, shukeni, shukeni, wengine washuke, wengine washuke.
Asante sana mama mchungaji. Hebu simama vizuri hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama, shika mic, ushikie mic huyu binti hapa.
Oh, Yesu mzuri, Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri.
Shapa. Watu wa orchestra. Binti yangu unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa
Unaitwa Angel. Angel, ulikuwa unasumbuliwa na nini Angel? Tumbo na mguu. Jamani, huyu Angel ametapika wembe huu hapa na vitu vingine vya ajabu ajabu hapa. Mtu unakuwa unaumwa, mtu wa orchestra, unakwenda hospitali upati nafuu, kumbe ni uchawi. Angel ametapika wembe, na kwa jina la Yesu aliye
Ripota wetu wa Only Hope Online TV alibahatika kuzungumza na watu ambao walihudhuria katika mkutano wa Olkasmet Manyara.
Ni kitu gani ambacho kimekuhamasisha kuja kwenye mkutano huu?
Niliona kwa Facebook.
Kwa siku zote hizo ambazo umekuja, ni kitu gani ulichokipenda kwenye mkutano?
Nimekipenda vitu nyingi sana, maana nikuja nimeona watu wanafunguliwa sana, na mimi nilikuwa natamani na mimi nifunguliwe, maana nilikuwa nina miguu ambayo nilikuwa inaniuma kwa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu na mimi nimepona kabisa, sisikii tena.
Siku zote nakujaga.
Mnakuja siku zote? Okay, asante sana. Ni kitu gani kikubwa ambacho mmekipenda katika mkutano huu?
Ndio muda
Wewe umependa kitu gani?
kwenye mkutano.
Ndio.
Nimependa kuokoka.
Umependa kuokoka? Bila shaka umeokoka eh? Katika mkutano huu?
Eh.
Okay. Na labda ulikuwa unaumwa, umeombewa umepona, au umeombewa uokoke tu?
Nimeombea tu okoka.
Safi sana. Umejisikiaje baada ya kuokoka na kumpokea Yesu?
Nasikia vizuri.
Kama yule mtoto aliyetapika kiwembe pia ni muujiza mkubwa pia wa kumshukuru Mungu.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ndiyo.
Okay. Umekaa Orkesmet kwa muda gani?
Huu ni mwaka wa 5 kama sikosei.
Okay. Kwa muda ambao umekaa Orkesmet, umewahi kushuhudia mkutano kama huu ukitokea hapa, na kama umewahi ni mingapi?
Kwa kweli katika kumbukumbu zangu ninaweza nikasema sijawahi kwenye muujiza kama huu, ila mikutano inatokea lakini sio kama hivi.
Okay.
Ndiyo.
Tofauti ya mkutano huu na mikutano mingine ni nini?
Tofauti ya mkutano huu
Na mikutano mingine ambayo imeshawahi kutokea hapa.
mkutano ulikuwa wa miujiza sana kaka.
Okay.
Ndiyo.
Nimependa mambo mengi. Mkutano ni mzuri, mhubiri ni mzuri na ana nguvu, waimbaji wana sifa wazuri, wanainuka, wanamuinua Mungu kwa juhudi sana.
Okay. Kwa muda ambao umeishi hapa Orkesmet, ni mara ngapi mkutano kama huu kutokea maeneo haya?
Mara ya kwanza kuja mkutano kama huu hapa, na ni umepasua milima na mabonde, sababu imeshirikisha vijiji, yani orkestra na viunga vyake vyote.
Okay.
Wamekuja, kama ulisikia asubuhi wanasema Mkumbi wapi, wamekuja watu aina mbalimbali, makabila mbalimbali nini, hata watu wa dini wame appreciate.
Okay.
Yeah.
Kama ukipata nafasi ya kuongea na mwinjilisti wa kimataifa Godwin Mjaki ambaye ndiye mhubiri wa mkutano huu, ungemwambia nini?
Mimi ningemwambia kwamba wakati mkutano wake ni mzuri, mahubiri yake ni mazuri, na imeleta watu wengi, imeokoa watu wengi, imewaponya watu wengi, viziwi, vipofu, imeokoa. Na kuna majumbani, kuna wengine wamepona, wengine wameokolewa huko huko, wengine wamefufuliwa huko huko. Kwa hiyo mimi najua kabisa, yani kwa neno lake na mahubiri yake, mitaa yote Orkestra watu wameokoka, watu wamepona.
Naam.
Ni kwamba tu hawajajitokeza, lakini wameokoka wengi zaidi ya watu 5,000.
Okay. Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya kwa kuzaliwa au umekuja hivi karibuni?
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa.
Safi sana.
Kwa hiyo sio kwamba nimekuja, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa.
Na uliokoka mwaka gani?
Nimeokoka 93.
Safi sana. Okay. Kwa uzoefu wako wewe wa maeneo ya hapa Orkesmet, mkutano kama huu ni wangapi tangu umeifahamu historia hapa?
Huu ni mkutano wa pili kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Egon, ambaye alifanya mkutano mkubwa kama huu wa kimataifa, kama sio 92, nadhani kwenye 92.
Okay. Okay. Okay.
Mpenzi mtazamaji, Only Hope Campaign ikiwa katika maandalizi ya kuelekea Igunga Tabora, mwinjilisti wetu wa kimataifa Godwin Mujaki alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ya hello. Naitwa Mwinjilisti Godwin Mjaki kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God Msewe Christian Revival Center hapa Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, karibu kabisa na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimekuwa nikifanya huduma ya uinjilisti sehemu mbalimbali. Mkutano wetu wa mwisho ambao nimehubiri Orkesmet kule Simanjiro, na watu wengi wamepona, watu wengi wamefunguliwa, kiasi kwamba hata wengine waliokuwa wamemezeshwa uchawi wametapika nyembe, mtu anatapika wembe mpya kabisa. Lakini cha msingi tunashukuru Mungu kwamba watu wengi wameponywa. Hapa kanisani kwangu tuna kitengo kinaitwa Only Hope au Tumaini Pekee. Hiki ni kitengo cha uinjilisti ambacho kiko chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God Msewe Christian Revival Center ambalo mimi ni mchungaji kiongozi. Hii huduma ya kitengo hiki cha Only Hope kwa kweli imekuwa ni huduma ya baraka sana, ya baraka sana. Mungu ametusaidia kupitia kitengo hiki. Tuna vyombo vikubwa kabisa ambavyo tumenunua kutoka Italy, tumenunua jukwaa kutoka China. Mungu ametusaidia, tuna truck fuso, tuna generator kubwa. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya kufanya mikutano kwa level ya kimataifa. Sasa wewe ambaye unaniangalia, ninakukaribisha sana. Watu ambao mko mkoa wa Tabora, ninawakaribisha sana watu wa Tabora kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 17. Sasa ni zamu ya Igunga, ni zamu ya Igunga, mtazamaji wangu. Kwa hiyo popote pale uliko, leta wagonjwa na watu wenye shida mbalimbali. Kule tulikotoka watu walitolewa mahospitalini, Watu wameletwa kwenye magodoro na Mungu wa majeshi ameweza kuwatendea miujiza mingi sana. Kwa hiyo wewe popote unaponiangalia, maadamu uko mkoani Tabora, Tabora, Tabora nakuja. Tabora, Tabora ni wakati wa Bwana. Tabora ni wakati wa kufunguliwa. Tabora ni wakati wa kupata uzoefu mpya wa kutembea na Mungu. Na Mungu namna anavyofanya katika mikutano yetu, anafanya isivyokuwa kawaida. Panakuwepo na ishara, miujiza, maajabu. Kwa hiyo ndugu yangu Mtanzania ambaye uko Tabora, ninakukaribisha sana. Tukutane Igunga, Igunga tarehe 13 mpaka tarehe 17 mwezi huu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tutakuwa pale kwa Askofu Isabu pamoja na makanisa mengine yote yaliyoko pale Igunga. Tutashirikiana nao katika mkutano huu, na Mungu akubariki sana. Tukutane Igunga tarehe 13 mpaka 17. Bye bye, na Mungu akubariki sana.
Mtazamaji, umetoka kumsikiliza mwinjilisti wetu wa kimataifa Godwin Mujaki. Sambamba na hilo, mwinjilisti wetu ameambatana na kwaya ambayo inatoka mahali pale anapotumika, na mwenyekiti wa kwaya hiyo ana haya ya kuzungumza.
Mimi naitwa Benjamin Moto, mwenyekiti wa kwaya ya Walawi kutoka katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God Msewe. Kwaya hii inatumika chini ya mwinjilisti wetu wa kitaifa, Mwinjilisti Godwin Mjaki. Mungu amekuwa akimtumia katika maeneo mbalimbali, na kwaya hii imekuwa ikifuatana na mchungaji wetu ambaye ni mwinjilisti katika maeneo mbalimbali ya mikutano. Sasa hii kwaya inategemea kwenda Igunga, ambayo itawasili Igunga tarehe 11 mwezi wa 7 2022, ikiwa jumla ya wanakwaya 27. Watu wa Igunga wategemee kuona matendo makubwa ya Mungu yakitendeka. Mungu amekuwa akiokoa, Mungu amekuwa akiponya, viwete wamekuwa wakifunguliwa na viziwi wanasikia. Katika mikutano hii ambayo mwinjilisti wetu wa kitaifa amekuwa akifanya, tumeona viziwi wakiwa wanasikia, vipofu wanafunguliwa, ishara na maajabu yalikuwa yanatendeka katika mikutano hiyo. Watu wengi wamekuwa wakifunguliwa na tumemwona Mungu akitenda kazi katika mikutano hiyo. Hivyo watu wa Igunga wategemee mambo makubwa kabisa. Moja, Mungu atakwenda kuokoa, atakwenda kuponya na atafungua watu mbalimbali kutoka waliofungwa na nguvu za giza. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mtazamaji wa Only Hope Online TV, kipindi ni The Gospel Magazine na tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studio. Ndugu Yefta, na kama unavyoelewa kwamba Only Hope Campaign sasa inaelekea Igunga Tabora. Je, unawaambia nini watu wa Tabora? Watarajie kitu gani kukipata kupitia huduma yetu ya Only Hope Campaign?
Watu wa Tabora wajiandae kwa mambo makubwa ambayo Mungu atawafanyia. Waandae tu imani, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa sana. Only Hope ingeweza kwenda sehemu tofauti tofauti sana katika ulimwengu huu, lakini Mungu amekusudia Tabora Igunga.
Asante sana. Kwako dada Flora, unawaambia nini watu wa Tabora huko Igunga? Watarajie kitu gani? Watarajie kupata vitu gani zaidi?
Hili tukio ni tukio la baraka sana kuwepo sehemu kama Tabora. Mimi naweza nikasema kwamba ni baraka tofauti ambayo haijawahi kutokea. Ninaweza kusema kwamba watu wa Tabora tupokee tukio hili kwa mwamko mkubwa sana, lakini pia kwa mikono miwili, maana tumeandaa vitu vingi kwa ajili yenu, kwa ajili ya jamii nzima kwa ujumla, kwa ajili ya kuwajenga kimwili na kiroho. Kwa hiyo msiache kuonyesha mwitikio wenu kifamilia, watoto, watu wote, watoeni watu waende wakasikilize kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi nawatakia tu baraka njema, jiandaeni kupokea kwa ukubwa zaidi, jiandaeni pia kukuza vipaji vyenu kwa wale ambao mnatamani kukuza vipaji vya huduma mbalimbali. Kwa hiyo mimi nawatakia tu mkutano mwema na baraka njema, pia mpokee kwa mwitikio mkubwa.
Asante sana dada Flora. Mpenzi mtazamaji wa Only Hope Online TV, bila shaka umesikiliza mahojiano yaliokuwa yakiendelea hapa studio za Only Hope Online TV, na kulikuwa na mimi mtangazaji wako Judith Bujiku pamoja na
Yefta Sinto, muujiza unaotembea.
ikiwemo na
Flora Kitaro, karibuni wote, tunawapenda.
Asante sana, na nikushauri uweze kutembelea YouTube channel yetu ya Only Hope Online TV kwa ajili ya kupata matukio zaidi huko Igunga Tabora. Lakini pia usiache kuangalia Walawi Kwaya ambayo ni akaunti yetu iliyoko YouTube, na usiache kusubscribe pia. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook pamoja na Instagram kwa jina la Only Hope Campaign.